Bana, kwa kipindi kirefu Tanzania tumekuwa na revolution ya madensa. Mwanzoni kabisa muziki wa Bongo Flava wakati unatambulika ulikuja na mambo yake mapya ikiwemo wachezaji wa hizo nyimbo. Kulikuwa na makundi mengi sana ya wachezaji hao, lakini wengi tulizoea kuona wachezaji au madensa wa kiume. Makundi mengi sana yalianzishwa mpaka kukaa kuna challenge za madensa, watu wakawa wanacheza, wanapatiwa tuzo mbalimbali, ikiwemo watu ambao walitokea kwenye umaarufu huo, si wengine bali mtu kama Msami ambaye aliibuka katika makundi hayo ya kudensi. Sasa Bongo Flava ikaenda na imekuwa kwa kuiga mitindo ya nje, madensa wa kiume wakaonekana si lolote. Sehemu hiyo ambayo iliwapa ajira vijana ikageuka kuwa ajira pia kwa watoto wa kike, ambapo madensa wanawake pia wakaanza kuonekana. Madensa hawa hawakuwa tu kwenye muziki wa bolingo, bali wakapanda na sasa kufikia hata kwenye nyimbo za Bongo Flava, ambapo madensa wa kike maarufu waliokuja kutokea baadaye ni mfano wa huyo Angel Nyigu. Angel Nyigu amekuwa maarufu mno Afrika na dunia kwa staili zake za kisasa za kucheza. Angel Nyigu huyu ambaye anajulikana kama Angel Bartholomeo Nyigu ni mkufunzi lakini ni influencer kwa sababu pia ametumika hata kwenye matangazo mbalimbali ya bidhaa. Yeye alizaliwa mwaka 99 na anasema kuwa alianza dance akiwa na umri wa miaka 16. Na yeye pia ameanzisha kundi lake Tanzania Dance na amekuwa akienda nchi mbalimbali. Lakini tukumbuke kuwa huyu alitolewa na WCB kupitia Diamond, ambapo nyimbo ambazo alionekana ikiwemo ile Cheche ya Zuchu, lakini baadaye Baikoko na kadha wa kadha. Na hiyo ilipelekea akapata tuzo ya Afrima kama Best African Dancer, ambapo alipata tuzo hiyo ikiwa imeawadiwa na Marekani. Lakini baadaye Angel Nyigu anaonekana sasa kupata mshindani na rekodi zake huenda zikawa tishio kuvunjwa kwa kuwa kuna huyu bonge la dada aka Queen Bryson. Queen Bryson ameibuka ghafla na ameonekana kutishia kibarua cha Angel Nyigu kwenye sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye music video za wasanii mbalimbali. Dili lake limekuwa kubwa, amekuwa akiitwa na wasanii wengi na hivyo tutegemee kwamba hata huko ataonekana. Lakini Queen Bryson kwa nini ametokea na yote haya yanatokea wapi, kwamba anawezaje kumzidi Angel Nyigu? Kitu kilichotokea ni kwamba Queen Bryson ametokea kutoka kwenye wimbo wa Mbosso unaoitwa Viola, na wimbo huu ulimtambulisha kama bonge la dada, ambapo kwenye video hiyo licha tu ya kuonekana hapo Mbosso alimwalika hata kwenye show zake jukwaani na kote huko, na hata mara kwanza anapoonekana alifunika vibaya. Na kitu kikubwa ambacho kinatajwa kuwa Queen Bryson au bonge la dada ataendelea kufunika zaidi ni mitindo yake ya kucheza. Imeonekana kwamba uchezaji wake ambao unahusisha sana viuno ndio umeonekana kuwateka sana Watanzania. Lakini ukiacha hivyo, namna yake anavyojinyumbua na mavazi yake na hata shape yake, yote hayo yamefanya watu hata watazamaji wavutiwe kumuona yeye kuliko Angel Nyigu, ambaye Angel Nyigu anacheza mitindo ya nje mara nyingi na kufuata steps za choreography. Lakini huyu dada ambaye anaitwa Queen Bryson anafanya tofauti sana. Ameendelea na mitindo yake ya Kiafrika ikiwemo hiyo ya kukata viuno ambayo mitindo hiyo inahusishwa na vitendo nyeti kabisa, vikiwemo masuala ya mvuto wa kimahusiano na matendo hayo ya wapendanao. Hivyo Queen Bryson ameonekana kufanya vitu hivyo tofauti na mchezo wake umeonekana kuwavutia watu wengi ikiwemo wanaume. Sasa Queen Bryson ametajwa kuwa atachukua nafasi ya Angel Nyigu na kumfunika baadaye. Dondosha comment yako tuambie, je, Queen Bryson kweli atamfunika Angel Nyigu na kuvunja historia zake ikiwemo kuchukua tuzo ya kimataifa, au naye atafunikwa na mtu mwingine?